Mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Abdul Nondo anadaiwa kutekwa na watu wasiojulikana katika kituo cha mabasi cha Magufuli kilichopo Mbezi Luis wilayani Ubungo jijini Dar es Salaam. Nondo anadaiwa kukutwa na kadhia hiyo leo Jumapili Disemba mosi 2024, muda mfupi baada ya kushuka katika basi akitokea mkoani Kigoma alikokuwa akishiriki shughuli za chama, hasa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji uliofanyika Novemba 27, 2024. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na naibu katibu wa haki za binadamu na vyombo vya uwakilishi wa wananchi wa ACT Wazalendo Mbarala Maharagande, Nondo ametekwa asubuhi akitokea Kigoma alikokuwa sehemu ya viongozi wa kitaifa walioongoza kampeni kwenye mikoa ya magharibi mwa Tanzania. Maharagande amesema kwamba mashuhuda wa tukio wanasema kulikuwa na purukushani katika utekaji wa Nondo iliyosababisha begi lake ndogo kudondoka. Katibu mwenezi wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam Monalisa Ndala na ofisa wa harakati na matukio Winston Moga waliofika mapema kituoni hapo walitambua haraka kuwa aliyetekwa ni Nondo kwa sababu walizitambua nguo zake kwenye begi lililodondoka na notebook yake, amedai Maharagande kupitia taarifa hiyo. Amesema ACT Wazalendo inaendelea kufuatilia taarifa zaidi kuhusu tukio hilo. Machi 2018, Nondo akiwa mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM na mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Tanzania TSNP alidaiwa kutekwa na watu wasiojulikana na kisha kutelekezwa wilayani Mufindi mkoani Iringa. Taarifa ya polisi kupitia msemaji wake David Misime katika taarifa kwa umma imesema kwamba jeshi la polisi lingependa kujulisha kuwa Disemba mosi 2024 majira ya saa 11 alfajiri katika eneo la stendi ya Magufuli Mbezi Luis, Dar es Salaam, kuna mtu mmoja mwanaume amekamatwa kwa nguvu na kuchukuliwa na watu waliokuwa wakitumia gari lenye namba za usajili T249 CMV aina ya Land Cruiser rangi nyeupe. Ilielezwa na mashuhuda kuwa katika purukushani za ukamataji begi dogo lilidondoshwa na baadhi ya vitu vilivyokuwepo vimetambuliwa ni vya Abdul Omar Nondo. Misime amesema ufuatiliaji wa tukio hilo ulianza baada ya kupokewa kwa taarifa hiyo polisi sambamba na kufungua jalada.
Wanakizenga, mamlaka serikali ya kijiji. Serikali ya kijiji ni serikali yenye mamlaka makubwa sana. Inawezekana hamjaona mamlaka hayo kwa sababu ambao wamekuwepo madarakani ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao hawajawahi kusimama upande wa wananchi, hawajawahi kusimama kutatua changamoto zenu, hawajawahi kusimama kusikia kero zenu, na ndio maana mmekata tamaa. Mmeona uchaguzi huu wa serikali za mitaa ni vile vile tu kwa sababu hakuna mabadiliko yoyote. Ndugu wanakizenga, niwaambieni mamlaka ya serikali ya kijiji ni makubwa sana. Naombeni tarehe 27 mwende mkatupe madaraka hayo chama cha ACT. Mchague wagombea kutoka chama cha ACT Wazalendo kuanzia vijiji na vitongoji na wajumbe wake, ili waende kutengeneza halmashauri ya kijiji, ili changamoto mnazokumbana nazo, matatizo mnayokumbana nayo yapatiwe ufumbuzi. Nimeambiwa hapa kwenu mna changamoto ya jengo la mama na watoto, jengo la kujifungulia mama zetu, mpaka sasa hivi haijulikani na halijajengwa. Ni kwa sababu viongozi ambao wamekuwepo kwa miaka 5 hawajawahi kufanya jambo lolote lenye maslahi kwenu. Tunaomba mtuamini wanakizenga. Changamoto mbalimbali kama za afya, elimu, michango ya hovyo hovyo, michango ya holela mnaochangishwa, changamoto ya tasafu, wanaonufaika na tasafu wengi ni watu ambao hawana sifa ya kupewa fedha za tasafu, na ambao wana sifa mnabaguliwa. Fedha za tasafu zimekuwa ni kama mradi ya viongozi wachache, viongozi wa kijiji na viongozi wa vitongoji. Naombeni wanakizenga, nendeni mkafanye maamuzi tarehe 27. Chokeni kuishi kwenye matatizo, chokeni kuonewa, chokeni kwa changamoto zote ambazo zimekuwa zikiwakabili. Hapa mna changamoto ya maji. Changamoto ya maji ni changamoto ambayo inaweza kutatuliwa.
Kwa sababu viongozi wa kijiji na vitongoji wanatengeneza halmashauri. Mwenyekiti wa kijiji ni mjumbe kwenye kamati ya maendeleo ya kata. Mwenyekiti wa kijiji anapaswa kupeleka sauti yenu kwa ngazi za juu ili changamoto zenu zipate kutatuliwa. Ndugu wana Kizenga, mnapaswa msimame mfanye maamuzi. Hampaswi kuendelea kuwepo wanyonge, hampaswi kuendelea kukaa kinyonge. Sauti zenu zimekuwa zikipuuzwa. Kwa mujibu wa sheria ya mamlaka ya serikali za mitaa, sheria ya serikali za mitaa, mamlaka ya wilaya, kifungu cha 105 kifungu kidogo cha pili, kunapaswa kuitishwe mkutano mkuu wa kijiji kila baada ya miezi mitatu ili kujadili maendeleo ya kijiji, kujua changamoto za kijiji. Sauti zenu zisikilizwe, mfanye maamuzi kwa kusikilizwa, maamuzi yafanywe kwa kusikilizwa mahitaji yenu. Hayo yamekuwa hayafanyiki. Twendeni tukafanye maamuzi, twendeni tukachague viongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Tunaambiwa mnatozwa michango ya hovyo hovyo. Ukiwa na harusi yako naambiwa hapo unapaswa utoze shilingi 20,000. Ukiwa na send-off unapaswa kutoa shilingi 20,000. Sijui ukiwa na tahalimu unatozwa shilingi 20,000. Haya ni mambo yanakwenda kufutwa, ni mambo yanakwenda kuondoshwa, kwa sababu halmashauri ya kijiji ndiyo yenye mamlaka kutunga sheria mbalimbali, sheria ndogo ndogo za kuongoza kijiji. Viongozi wa ACT Wazalendo watatunga sheria ambazo zina maslahi ya wanakijiji wa hapa. Viongozi wa ACT Wazalendo watatunga sheria kwa kuwashirikisheni, na sheria hizo ziwe na maslahi na watu wa Kizenga. Nendeni mkafanye maamuzi. Chokeni, chokeni, chokeni kutishwa, chokeni kubabaishwa. Mamlaka mnayo nyie.